Walichosema kwamba mechi bado haijaisha. Yanga ni timu kubwa, inaweza ikatoka nyuma kwenye goli mbili na ikatufunga zaidi. Kwa hiyo tu focus kwenye game, tuendelee kukaba, lakini tunapopata nafasi ya kushambulia shambulia na tuweze kutumia nafasi na
Unafikiri Yanga imemiss sehemu gani mpaka mmeweza
Kumiss kwa Yanga siwezi kuliongelea hilo kwa sababu mimi sio technical, lakini naweza kusema wamejitahidi, wamecheza vile ambavyo wao wanaelekezwa, lakini bahati haikuwa kwao leo.
Kabla michezo nadhani mliangalia michezo yao kadhaa ambayo imepita nyuma na mkagundua wana mapungufu sehemu gani, mkaenda kuyatumia mapungufu hayo.
Hilo ni swala ambalo kila timu tunakutana nao sasa hivi mpira umeadvance, lazima tunaangalia video za timu pinzani. Kwa hiyo imekuwa hivyo.
Nadhani upinzani leo kwa upande wa Young Africans walifeli wapi hasa mpaka nyinyi mkaweza kuwabiti?
Hawakufeli popote, nasema hawakufeli popote. Wametengeneza nafasi, ni mpira. Siku ukitengeneza nafasi utazitumia, wapinzani wakatumia, mnafungwa, mnapoteza.
Chikola, mlianza na energy ya juu sana na mmemaliza na energy ya juu sana. Mlikuja na fiziki kubwa sana. Kuna mazoezi ya ziada ambayo mliyafanya kuelekea mchezo wa Young Africans?
Mazoezi ni yale yale ambayo tunafanya kipindi cha ligi, kwa hiyo tumejituma kadri ya uwezo wetu na Mungu ametu.
Nini ambacho mliambiwa na uongozi kabla ya kuja kwenye mchezo wa Young Africans? Tunafahamu mchezo wa Young Africans ni mchezo mkubwa tofauti na mechi nyingine za kati. Nyinyi mliambiwa nini na uongozi?
Uongozi wao wanahitaji matokeo kila mechi tunayocheza ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri. Unajua hii ni ligi, kuna mechi nyingi, kwa hiyo kila mechi unatakiwa kupata matokeo mazuri uweze kumaliza na nafasi nzuri.
Mliwekewa motisha?
Motisha ipo katika kila mechi. Motisha ipo katika kila mechi na mechi ya leo ilikuwa pia na motisha.
Ako kuna kitu mliahidiwa?
Yani iko hivyo, unapocheza mechi uongozi unaweka bonus, kwa hiyo tunacheza tunajituma tukiamini tunapata kitu.
Tuzo una dedicate kwa nani?
Tuzo ni kwa wapenzi wa Tabora na washabiki wote wa mpira Tanzania.
Bwana, mimi nimemaliza.
Asante, asante.
Sio tatizo, uwanja ni ule ule, yaani bahati haiamui mchezo kabisa, ni quality. Unakuja unaangalia kama hii mechi ameadhibiwa na Azam, unagundua kabisa Yanga ameadhibiwa akiwa pungufu. Hii mechi ya leo unakuja unagundua pia Yanga ameadhibiwa kama yuko pungufu, kwa sababu kiungo wao namba 6 mkabaji, unaona anarudi kucheza namba 2. Kwa hiyo tatizo sio bahati wala gundu, tatizo ni mapungufu ya kikosi walionayo wananchi, ndio wanapelekea matokeo kukutana nayo.
Timu yako ya Simba mechi ya kwanza ilicheza na Tabora ikampiga kipigo kizito. Leo Yanga mwanzo walikuwa wanasema wamekutana na kibonde, Yanga amekutana nao tena leo wamepokea kipigo nao.
Tabora iliyokutana na Simba na Tabora iliyokutana na Yanga ni tofauti. Unaona kuna wachezaji wameongezeka. Huyu mchezaji aliyeifunga Yanga sikumuona kwenye mechi ya Simba, nadhani vibali vilikuwa havijatoka. Leo hii Tabora amekutana na Yanga yuko full vikosi, nani vibali vimetimia. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda Simba ni mbovu, hapana. Hata Simba pia tuna timu nzuri yenye uwezo wa kupambana, na unaona kabisa hata Tabora alifungwa, yale yalikuwa ni maneno ya kulalamika, lakini quality ya Tabora na Simba ni mbingu na ardhi. Kwa unakuja unagundua Simba alikuwa bora, ndio maana akaadhibiwa Tabora, na this time Tabora amekuwa leo bora kwa Yanga, ndio maana akambiti. Huwezi kufungwa kama hujaingia kwenye mfumo. Yeah.
Wachezeshi hiyo ndo swala ambayo sisi tunatuma.
Kaka majembe yote mbele kule, Baleke, Mzize.
Mbona Baleke hamweki? Kwa nini? Baleke kwa nini hamweki?
Kacheza leo hujamuona?
Cheza kipindi cha kwanza na cha pili. Yeye angemweka kwanza kampima kamwangalia kama anaweza au la. Mimi kwa kweli nimeumia sana.
Pole.
Okay, pole.
Pole.
Tabora hawajui tatu jamani, Yanga kufungwa tatu.
Ingia kwenye mfumo.
Tatu toka lini? Toka lini sisi tukafungwa tatu?
Hata mtani wako Simba ameshindwa kukufunga.
Ile cha ajabu Simba miaka 4 tumemburuza, leo anafunga watoto. Uwanja wao wa Milambo. Uwanja wenyewe wa vumbi.
Kwa mwendo ule raundi ya pili tutamfunga kweli?
Na yule namba 10 tu aje tu Yanga.
Shukrani.
Kiwale.
Mbona yaani umefurahi? Umetoka na furaha. Umefurahi sana watani leo.
Kuna mtu yoyote ambaye hajafurahi leo? Hakuna shabiki wa Simba ambaye hajafurahi. Shabiki yoyote wa Simba alipo ajipige, unapiga mkono huku au unafanya hivi?
Wananchi wakiwa wanatoka hapa katika uwanja wa Azam. Mzee pole bana.
Mzee sio Yanga, huyu ni Simba.
Kumbe mzee hongera bana. Mzee, tukupe hongera au tukupe pole?
Mimi Simba.
Kwa hiyo hongera. Mtani wako amepigika leo mbaki kileleni.
Mtani tunazidi kumwacha nyuma. Simba yuko kileleni. Mtani wetu umezidi kumwacha nyuma.
Kurujuani inaanza kufanya kazi? Kurujuani inaanza kufanya kazi ile dua ya kurujuani.
Inaanza kufanya kazi? Na sisi ndio shughuli zetu.
Kuongea.
Ndugu yangu, inatokea tu umefungwa unaondoka kiwanjani. Mechi ya pili tunapoteza. Kwa shabiki lazima tuwe na hali mbaya, ndo kama hivyo tunarudi kwenda kujipanga kwenye mechi zinazokuja, lakini inaumiza vibaya mno. Kufungwa sio big deal. Unafungwa magoli matatu kwenye mechi ambayo wewe uko nyumbani kwenye uwanja ambao kila siku unautumia. Mechi ya pili mtawaliwa. Nadhani tulikuwa tuna shida kila sehemu, kuanzia kwenye coaching, pia wachezaji kiuchezaji. Kocha alidelay kumfanyia substitution Stephane Aziz Ki. Unajua tuwe wa kweli ndugu yangu, Aziz Ki hayupo vizuri msimu huu. Kwanzia ligi imeanza ni kama ana upside downward. Kwa hiyo nili expect labda kocha anaweza akampa siku mbili tatu za kupumzika, lakini kwenye mechi kama ya leo anacheza, anapewa mkwaju wa penalty, anashindwa kuscore, tunaenda kuadhibiwa goli la pili. Nadhani ni football, lakini kocha pia kuna namna aliteleza. Sitaki kumlaumu moja kwa moja, lakini amechangia pia kwa ukubwa sisi kupoteza mchezo wa leo. Nkane sio kwamba anacheza vibaya, lakini kuna mlinzi pale kama Kibwana Shomari ambaye anatakiwa kucheza. Kipindi cha kwanza wote tumeona ni nafasi ambazo Kibwana angekuwepo angeweza kutafuta matokeo, lakini tunarudi kujipanga. Tumepoteza mechi mbili, yani ukipoteza mechi mbili ni kama unaondoka kwenye matarajio ya ubingwa. Tutarudi kujipanga, hatujitoi, lakini ndio uhalisia. Hauwezi kujiita unataka kuwa bingwa kutetea ubingwa wako, unaenda mechi mbili unapoteza. Mimi nadhani tunarudi tukiuma meno zaidi. Ligi ni ngumu, tumeshapoteza michezo miwili, hata tukiongea mpaka kesho haitasaidia, lakini ndio football ndugu yangu, ndio football.
Pengine ratibuni kwa matokeo haya, dira ya Young Africans tunaiona wapi?
Bado dira yetu ni ile ile, kutetea ubingwa. Narudia tena, tumeumizwa, lakini dira yetu bado ni kutetea ubingwa. Tunaenda international break tukiwa tumejeruhiwa. Wote mnajua ya Ukwasi ni mgonjwa, Boka ana injury, wachezaji wetu kina Dickson Job wana kadi tatu. Katikati ni kama tumewapoteza mabeki wetu mama kabisa. Tunaanza na Andambwile, Andambwile naye anaumia, inamlazimu kocha kuweka kina Aucho kwenye safu ya ulinzi. Nadhani hilo ndio limetugharimu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaenda international break.
Mapema. Mimi ndo mzee wa supu, unaita supu makumbusho. Waandishi mje, kesho kuna supu makumbusho.
Hela hajafanyaje? Kwa nini mama?
Yaani leo wametuumiza, yani hata kieleweki kitu hata kimoja. Yanga hii itatuua.
Kwa nini tawaua? Mbona mechi mbili tu?
Mechi sio kweli, sio kweli, maumivu makali sana.
Maumivu makali?
3-0 na Tabora.
Umeumia mamangu?
Sana.
Pole sana, ndo mpira huo.
Haya.
Nimefunga, nimesoma kunuti. La Simba akishapanda kileleni huwezi kumshusha kule juu. Tajiri kanigea milioni 10, Mo Dewji kanipa milioni 10. Tumeleta ngamia wanne kutoka Dubai. Kesho tunatoa tunakunywa supu. Saa 1 kamili mje makumbusho. Taila makumbusho.